Hanstone humo ndani bwana amemtaja Mwambino kwamba Mwambino anajiona Mungu mutu, anajikuta Mungu mutu. Unafahamu kabisa Mwambino ni nani kwenye gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kama unamfahamu Mwambino basi unaweza kudondosha comment hapo chini. Na unafahamu kabisa kwamba Baba Levo alishawahi kuzungumza kwamba Hanstone hana moyo wa uvumilivu, ndio maana ameondoka pale kwa Diamond Platnumz. Lakini
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
yeah, bwana, kumekucha kumekucha na makucha yake bwana, au sio mtazamaji? Kuna ngoma ambayo imeachiwa siku hii ya leo. Ngoma inaitwa Washamba Tu. Ni ngoma ambayo ya mwanamuziki Hanstone, mwanamuziki ambaye aliambiwa kwamba hana moyo wa uvumilivu akiwa pale kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Nadhani wengi mliona Hanstone aliamua kufungasha virago pale WCB baada ya kukaa muda mrefu bila kutambulishwa, lakini aliandika baadhi ya nyimbo za Simba la Masimba Dangote. Ilikuwa ni mikono ya kijana huyo Hanstone. Sasa Hanstone bwana aliamua kufungasha vilago. Kabla sijaenda moja kwa moja kuchambua vipande ambavyo Hanstone amemchana mwanamuziki Diamond Platnumz, ningependa kwanza tuanze kulichambua cover la wimbo huu wa Washamba Tu, wimbo wa Hanstone. Kwenye cover bwana, Hanstone ameweka picha ya tembo. Yaani tembo amekuwa mkubwa kuliko wanyama wote ambao Hanstone amewaweka kwenye hilo cover la wimbo wake wa Washamba Tu. Baada ya kumweka tembo, akaja kuweka mnyama mwingine ana madoadoa, nadhani huyo ni chui, kaweka picha ndogo. Halafu akaenda moja kwa moja akaweka picha ya simba. Nadhani simba mnafahamu kabisa ni mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini pia tembo ni Harmonize, chui ni Rayvanny, na mnyama wa mwisho kabisa ambaye amewekwa kwenye hilo cover la Washamba Tu amewekwa twiga. Sasa twiga sijui ni nani, kwa sababu ye Hanstone mwenyewe anajiita jiwe. Sasa twende moja kwa moja nianze kukuchambulia kipande kimoja hadi kingine. Kwenye hii nyimbo ya Washamba Tu, nyimbo ya Hanstone. Hanstone humo ndani bwana amemtaja Mwambino kwamba Mwambino anajiona Mungu mutu, anajikuta Mungu mutu. Unafahamu kabisa Mwambino ni nani kwenye gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kama unamfahamu Mwambino basi unaweza kudondosha comment hapo chini. Huyo huyo Mwambino ambaye anajifanya Mungu mutu, au sio? Lakini pia Hanstone anasema kwamba huyo Mwambino anajifanya Mungu mutu, wakati mwanamuziki Harmonize ambaye ni tembo tukikutana mbugani mambo yanakuwa ni mazuri kabisa, no kukunjiana sijui nini na nini, hainaga kukunjiana, tuna bengi pamoja nini na nini. Lakini pia Hanstone bwana humo ndani amemsifia mwanamuziki Chui, lakini hapa upande wa Mwambino ndo kuna shida, anajikuta yeye ndo yeye ndo anajiona mwamba kwenye game sijui nini na nini. Lakini pia humo ndani ametajwa Baba Levo ambaye ni chawa, kwamba Baba Levo analipwa pesa ili kuzungumza uongo. Na unafahamu kabisa kwamba Baba Levo alishawahi kuzungumza kwamba Hanstone hana moyo wa uvumilivu. Baba Levo alizungumza hivyo, ndio maana ameondoka pale kwa Diamond Platnumz. Lakini mpango wa Diamond Platnumz ilikuwa ni kumtambulisha Hanstone pale WCB, lakini Hanstone aliona muda unaenda, anawaandikia tu nyimbo, haoni matokeo wala mikakati yoyote kuhusu utambulisho wake kwenye lebo ya WCB ili aungane na wasanii wenzake pale WCB kama Mbosso, Zuchu, Rayvanny, Lavalava.
Kipindi hicho Rayvanny alikuwa bado yuko pale. Sasa Hanstone aliamua kuondoka, na baada ya kuondoka Hanstone maneno yalizungumzwa mengi sana, lakini unafahamu kabisa kwamba ukiona Diamond Platnumz anakutambulisha maana yake kwamba amejiridhisha. Hata Zuchu alikaa pale muda mrefu kweli kweli WCB, ndo baadaye Zuchu akatambulishwa rasmi kabisa kwamba ni mwanamuziki ambaye yupo kwenye gang ya WCB. Sasa Hanstone anazidi kutamba na hiyo ngoma ya Washamba Tu, ngoma ambayo imemlenga moja kwa moja mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na machawa wake ambao walizungumza kwamba Hanstone hana moyo wa uvumilivu kwenye gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, kwamba kama huna moyo wa uvumilivu huwezi kutimiza ndoto zako. Sasa machawa wa Diamond Platnumz walimchana Hanstone kwamba hana moyo wa uvumilivu. Sasa Hanstone leo amekuja na hiyo ngoma ambayo tayari hiyo mmeona inaitwa Washamba Tu, Washamba Tu, au sio? Lakini pia ngoja niende moja kwa moja nisome baadhi ya maoni ama comment za mashabiki ambao nao wametoa maoni mbalimbali baada ya kuona Hanstone ameacha hiyo ngoma ya Washamba Tu na amemchana mwanamuziki Diamond Platnumz humo ndani pamoja na Babalevo, japo kuna baadhi ya wasanii wamesifiwa humo ndani. Nisome comment chache za mashabiki ambao nao wametoa wameandika baada ya Hanstone kuachia hii ngoma. Hebu tuwasikilize ama tusikilize maoni ya mashabiki halafu tuendelee. Kuna jamaa moja anaitwa Mwaisa anasema kwamba kiukweli Hanstone umejua kuongea ukweli, umewachana watu ambao wanajiona wao ndio wao. Kwa hiyo huyo jamaa amempongeza Hanstone kufunguka yake ya moyoni kuhusu mambo ambayo alipitia akiwa pale kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Lakini mwaka jana tuliona kuna tetesi ambazo zilisema kwamba Hanstone huenda akawa ni moja ya kijana ambaye atajiunga pale kwenye lebo ya mwanamuziki Harmonize baada ya wale vijana kuondoka pale Konde Gang, Killy, Chidi, Angela, Country Boy waliamua kufungasha virago pale Konde Gang. Sasa wengi wakasema kwamba Hanstone labda anaenda pale Konde Gang, lakini pia hata mwanamuziki Harmonize na yeye alimposti Hanstone akaandika pale ujumbe kwamba bwana, karibu to the gang, welcome to the gang, Konde Gang for life. Harmonize aliandika ujumbe pale kuhusu Hanstone, lakini mpaka leo hatujawahi kuona Harmonize akifanya chochote kuhusu mwanamuziki Hanstone ambaye alikaa pale WCB kwa muda mrefu bila taarifa zozote wala kinachoendelea kuhusu uwepo wa Hanstone pale WCB. Sasa nimeona hapa kuna comment hapa, comment ya jamaa moja anaitwa Jackson anasema kwamba kiukweli Hanstone hongera sana, umeongea ukweli, umemchana Mwambino kujiona Mungu mutu, anajiona yeye ndo yeye Mwambino kwenye gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa hiyo Hanstone umefanya jambo jema sana kumchana huyo mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye muda mwingi anajiona yeye ndo bigi wa muziki wa Bongo Flava Tanzania, wakati muda mwingi anaishia kukopi na kupesti nyimbo za watu. Lakini pia nimeona hapa kuna comment ya jamaa moja anaitwa Bakari anasema kwamba kiukweli Hanstone welcome back, welcome back to the game, kwa sababu ulikuwa kimya kwelikweli na umekuja na nyimbo ambayo inaitwa Washamba Tu. Nyimbo hii tayari kabisa huenda mwanamuziki Diamond Platnumz na machawa wake pamoja na vijana wake ambao wanamfanyia figisu Hanstone, tayari kabisa hii nyimbo huenda wameshaiona. Unakumbuka Hanstone bwana, kuna nyimbo ambayo aliifanya na Maua Sama. Ile nyimbo ilienda mbali kweli kweli, na nyimbo ile ndo nyimbo ambayo ilimtambulisha mwanamuziki ama kijana Hanstone kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nadhani kuna wengine ambao bado hawajaisikiliza nyimbo ya Hanstone, kwa hiyo unaweza kuingia pale kwenye YouTube yake ukaisikiliza hiyo ngoma ambayo inaitwa Washamba Tu. Humo ndani utacheka mtazamaji, utacheka kweli kweli humo ndani, kitu ambacho amekiimba Hanstone amemchana Mwambino kwamba Mwambino anajiona Mungu mutu, lakini pia Hanstone humo ndani amewasifia baadhi ya watu ambao wanakula naye tu fresh bila nongwa wala nini. Kwa hiyo mtazamaji, na wewe unaweza kudondosha comment hapo chini baada ya mwanamuziki ama kijana huyo Hanstone kuachia goma lake la washamba tu, au sio? Kwa hiyo comment mtazamaji unaweza kudondosha ili mambo yaweze kwenda sawa, na hii ni PTV Tanzania.
Au vipi bwana? Tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Na bwana sasa baada ya Hanstone kuachia hilo goma Take Two, sasa baada ya